Nafanya Saru Chagura, ni mwanafunzi wa level 6 lab. Nashukuru Mungu nimekuwa mshindi katika mashindano haya ya kukimbia mita 100. Si ya mafanikio yangu ni mazoezi.
Okay. Tunaona
Watu nashauri wanafunzi wenzangu kujituma katika mazoezi.
okay, tumeona mara ya pili sasa kwenye ushindi wa jumla umepata matokeo mazuri. Unadhani ni nini ambacho kimekufanya na hii inadhihirisha nini wewe kwako?
Of course ni kujituma tu ndo kitu ambacho naamini mimi katika maisha.
Unaweza kushindana katika mashindano mengine pengine ukipewa nafasi?
Ndio ninaweza.
Wito wako ni nini sasa?
Wito wangu tu ni nashauri tu chuo cha ufundi Arusha kuanzisha programu maalum kwa ajili ya mazoezi ya kukimbia mita 100.
Haya.
Kwa majina anaitwa Pascalina Jacob. Najisikia furaha kushinda mshindo wa mita 100.
Okay. Nini mafanikio ya ushindi wako?
Kwanza kujituma, kuwa attention, concentration.
Unawaambia nini vijana wenzako hasa wa kike?
Cha kwanza nachowaambia wajitahidi, tuwe tunafanya mazoezi. Mazoezi ni afya.
Okay. Na wengine wanaogopa kufanya mazoezi hasa kukimbia, hasa wanawake, unawaambiaje?
Wasiogope, waje washiriki.
Naitwa Fred William. Nimeshinda kwenye mbio za magunia. Hii ni kawaida yangu, mwaka jana nishinda na sasa hivi nashinda. Ni mwendelezo.
Nini ambacho kinakufanya wewe unashinda?
Ni spirit.
Huwa unafanyia mazoezi ama?
Kujiamini. Hapana, wasifanyi mazoezi. Ni kujiamini tu, unaweza.
Wengine wanaona ni mchezo mdogo sana, lakini wewe unachukua nafasi kila mara. Pengine unawaambia nini?
Huu mchezo ni mazoezi. Tuta gain.
Okay.
Anaitwa Jeremia Paul, nasoma mechanical mwaka wa tatu. Kiukweli bana, hii zoezi ilikuwa ni gumu sana, lakini kwa ushikamano tuliokuwa tumeuweka pamoja na group letu tumefanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa hiyo mashindano yameenda vizuri.
Nini? Pengine ni uzoefu ama nini?
Uzoefu kwa mbali, lakini ushikamano ndio kitu ambacho kimetusaidia mpaka tumeweza kushinda huu mchezo.
Mashindano hayo kwa ujumla yanawasaidia nini?
Haya mashindano kiukweli yanaleta kwanza umoja, mahusiano mazuri kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Pia yanasaidia kutengeneza afya. Kwa hiyo nashauri mara kwa mara mambo kama haya yanafanyika ili kuimarisha mahusiano pamoja na afya zetu.
Kwa majina naitwa Hawa Dini Mtonda. Najisikia amani kundi langu kwa kushinda, na tumeshinda kwa sababu ya teamwork. Tuna teamwork ambayo
Sawa, endelea tu.
tumeshinda kwa sababu ya umoja. Na tutapambana tena na tena.
Okay, mashindano haya mnayachukuliaje?
Mashindano ni mazuri. Ingependeza chuo iwe inafanya tamasha kama hili, sio mpaka kwenye event tofauti. Iwe at least hata miezi miwili tunafanya event. Yaani kila semester.
Kwenu nyie kama wanafunzi inawasaidiaje?
Inajenga mwili, pia inatupa tuna relax ili mradi tujiandae na mitihani, tunasoma kwa sababu ya mazoezi.
Okay.